Habari za muda huu, kwa majina naitwa Mwalimu Shafii John, nafundisha katika taasisi ya Edukea. Leo nitakuwa nanyi katika somo la hisabati darasa la 4, mada ya kuzidisha namba. Katika sura hii tutajifunza kuzidisha namba nzima zenye tarakimu hadi 3 kwa namba nzima zenye tarakimu hadi 2. Pia utajifunza kufumbua mafumbo ya kuzidisha namba zenyewe zenye tarakimu 2. Vivyo tutajifunza kufumbua mafumbo ya kuzidisha. Tuanze na kipengele cha kwanza, kuzidisha namba za tarakimu 2 kwa kizidishio chenye tarakimu 2. Kwa hiyo tuanze kuzidisha namba ambazo zina tarakimu 2 kwa kizidishio chenye tarakimu 2. Mfano wa kwanza, hizi ndizo namba ambazo tunazidisha zenye tarakimu 2 kwa kizidishio chenye tarakimu 2. Tumepewa tuzidishe hii, tunazidisha kwa upande wa wima. Jambo moja, jambo la kuzingatia au njia ambazo zinatumika wakati wa kuzidisha hizi namba. Hatua ya kwanza, tunaanza kuzidisha mamoja kwa mamoja, tunafuata mamoja hii kwa makumi. Baada ya hapo tunakuja makumi kwa mamoja, tunafuata makumi kwa makumi. Kwa hiyo tunapozidisha, tunaanza kuzidisha kwa thamani na tarakimu ya namba, tunaanza upande wa kulia tukielekea kushoto. Kwa hiyo tutaanza kuzidisha moja moja mamoja kwa mara tatu, ambayo ipo upande wa mamoja. Kwa hiyo itakuwa moja mara tatu ambayo sawa na 3, tunaandika katika upande wa mamoja. Tunakuja moja mara mbili. Hii moja ambayo ipo kwenye mamoja na mbili ambayo ipo kwenye makumi, ambayo itakuwa sawa na 2. Kwa hiyo tutaandika 2 kwenye makumi kama tunavyoona hapa. Baada ya hapo unaanza tena kwenye upande wa makumi, unazidisha hii makumi mbili kwa moja kwa mamoja 3, ambayo jibu lake itakuwa sawa na 6. Tunakuja tena makumi mbili kwa makumi mbili, unazidisha jibu lake ambayo inakuwa sawa na 4, 2 mara 2 4. Baada ya kuzidisha unaweka alama ya jumlisha, unajumlisha hapo, unashuka na unaweka 0. Kwa hiyo kwenye kujumlisha itakuwa hapa 3 jumlisha 0 ambayo sawa na 3. 2 jumlisha 6 ambayo sawa na 8, na 4 jumlisha 0 ambayo sawa na 4. Jibu letu kwa hiyo litakuwa 483. Kwa hiyo ukizidisha 23 mara 21 jibu lake ni 483. Tuangalie mfano wa pili. Mfano wa pili tumepewa 32 mara 13. 32 mara 13. Tunachofanya sasa kuna kuzidisha. Tunafuata hatua zile zile za kuzidisha. Kwa hiyo ndio 32 mara 3. Jambo la kwanza, tumesema tunapozidisha tunaanza upande wa kulia tukielekea kushoto. Huu upande wa kulia hii inaanza namba moja, hii inakuwa ni mamoja na hii namba moja, hii ni makumi na hii ni makumi. Kwa hiyo tunaanza kuzidisha mamoja mara mamoja, hii mamoja 3 mara mamoja 2, ambayo ukizidisha jibu lake utapata 3 mara 2 sasa na 6. Kwa hiyo itakuwa mamoja 6, tunaandika kwenye jibu la upande wa mamoja hapa. Tunachofuata tunazidisha mara moja. Hii mamoja 3 mara makumi 3. Kwa hiyo jibu lake itakuwa sawa sawa na 9. 3 mara 3 sawa na 9. Jibu lake 9 tunaliandika kwenye upande wa makumi. Kwa hiyo tunaandika 9 kwenye makumi hapa chini. Tunachofuata tunaanza makumi. Tunazidisha kwa mamoja 2. Kwa hiyo itakuwa 1 mara 2 ambayo jibu lake itakuwa sawa na 2. Tunaandika kwenye upande wa makumi 2. Inayofuatia ni 1. Tunazidisha 1 mara 3 ambayo jibu lake tunaandika kwenye upande wa mamia 3. Kwa hiyo baada ya kufikia hapo tunajumlisha hii tuliyopata juu, tunazidisha jumlisha ya chini. Baada ya kujumlisha tutapata 416. Kwa hiyo 416 tutakuwa jibu ukizidisha 32 kwa 13, 32 mara 13 jibu lake linapatikana ni 436. Hiyo ni namna ya kuzidisha kwa namba mbili kwenye kizidishio cha 2. Zoezi kupima uelewa. Je, umeelewa nini katika kuzidisha hizo namba mbili zenye kizidishio cha 2? Kwa hiyo utafanya hili zoezi ili kupima uelewa kujifunza nini hapo. Tuangalie kipengele kinachofuata, kuzidisha namba. Mfano hapa tumepewa hizi namba zetu tuweze kuzidisha 27 mara 12. Hatua za kufuata, hii ndio 27 mara 12. Tutaanza kuzidisha mamoja 2 mara mamoja 7, ambayo jibu lake sasa na 14. Kwa hiyo tutaandika 14, jibu lake sasa na 14. Andika mamoja. Kwa hiyo tutaandika mamoja hapa 4, alafu 10 tutaichukua tutaweka pembeni. Tazidisha makumi mbili jumlisha zidisha makumi mbili ambayo jibu lake sasa na 4. Lakini kumbuka wakati huo kuna makumi moja tuliiacha. Kwa hiyo baada ya kuiacha ile makumi, baada ya kupata jibu 4, tunaijumlisha na ile makumi moja ambayo tulikuwa tumeiacha.
Tunaiweka na hiyo. Kwa hiyo baada ya kuwa 4 tena itakuwa 5. Tutazidisha tena makumi moja mara 7 ambayo jibu lake itakuwa sawa na makumi 7. Kwa hiyo tutaandika 7 kwenye makumi. Inayofuatia ni 1 mara 2. 1 mara 2 ambayo sawa sawa na 2. Kwa hiyo tutaandika jibu lake kwenye mamia. Kwa hiyo baada ya kumaliza kuzidisha tunajumlisha kwenye mamia. Tunajumlisha 54 jumlisha 270 ambayo jibu lake ni 324. Kwa hiyo tunagundua kwanza ukizidisha 27 mara 12 jibu lake ni 324. Haya, tuangalie tena mfano mwingine. Tumepewa 78 mara 69. Tuzidishe. Hatua ya kwanza tutaanza kuzidisha mamoja. Mamoja 9 mara 8 ambayo jibu lake itakuwa 72. Kwa hiyo tutafanya, nitaandika 2 kwenye mamoja na tutachukua mamoja 70 tutaweka kwenye makumi. Tunafuata 9 mara 7 makumi 63. Pamoja na muda wote tuliacha ile makumi 7, tunachukua ile 7 tunajumlisha, ambayo jibu lake itakuwa sawa na 70. Kipengele kinachofuata tunaiandika hii 0, makumi 7 tunaacha pembeni. Tuna kipengele kinachofuata tunazidisha makumi 6 mara makumi 8 ambayo jibu lake ni 48. Tunaandika 8. Tunaandika 8 na wakati huo 4 tunaacha pembeni. Kipengele kinachofuata tunazidisha makumi mamia 6 mara mamia 7 ambayo jibu lake sasa na 42. Hatuwezi kuandika 42 muda wote, kuna namba ambayo tulikuwa tumeishika. Tunajumlisha na ile namba ambayo tulikuwa tumeiacha mamia 4. Kwa hiyo jibu lake litakuwa na 46. Tunaandika ambayo jibu lake ni 46. Kwa hiyo hapo ndio mwisho wa hesabu yetu, tunaandika 46 yote. Kwa hiyo baada ya kufika hapo tunajumlisha ile namba ambayo tumepata mara ya kwanza na ile ya pili. Kwa hiyo tutajumlisha 702 kujumlisha 4680 ambayo jibu lake litakuwa ni 5382. Kwa hiyo ukizidisha, kwa hiyo baada ya kuzidisha hapo hizi namba ambazo zinabaki hauwezi ukaandika yote kwa sababu bado jibu halijaishia. Kwa hiyo unachofanya unaihamishia katika kipengele kinachofuata. Kwa hiyo kama ni mamoja unahamisha kwenye makumi inayofuata, kama ni makumi unahamisha kwenye mamia inayofuata, kama tulivyofanya hapa. Tuangalie kipengele kingine. Kuzidisha namba za tarakimu tatu kwa kizidishio cha tarakimu mbili. Hatua ya kwanza ndio ile tunaanza kuzidisha upande wa mamoja. Kwa hiyo hapa tunaanza kuzidisha mamoja 4 mara mamoja 5, ambapo jibu lake itakuwa ni 20. Tunaandika 2, tunaandika 0 kwenye upande wa mamoja na tunashika 2. Inayofuata tunazidisha makumi. Tunazidisha sasa yote kwa ujumla. Mamoja 624 mara mamoja 5, ambapo jibu lake itakuwa ni 3120. Tutafuata kuzidisha kwenye makumi, ambapo makumi ni 3. Kwa hiyo itakuwa makumi 3 mara 624, ambapo jibu lake ni 1472. Baada ya hapo tunajumlisha zile majibu yetu ambayo tumerudi tumeyapata. Jibu tunalopata linatokana na hiyo. Jibu ambalo linatokana na namba hiyo, namba inakuwa ni 2184. Baada ya kupata hilo, ndilo linakuwa jibu letu. Lakini kwenye kuzidisha huku nako naangalia ile thamani ya tarakimu ya namba husika. Unazidisha thamani ya tarakimu moja, unaanza kwenye mamoja ndio unafuata kwenye makumi. Kwa hiyo unazidisha namba moja moja au unaweza kujumlisha zote kwa jumla, lakini unaangalia ile thamani ya tarakimu husika. Tuangalie sasa mafumbo ya kuzidisha. Mafumbo ya kuzidisha. Shule ya msingi Katale ina madarasa 9. Kila darasa lina idadi ya wanafunzi 35. Shule ina idadi ya wanafunzi wangapi? Kwa hiyo tumeambiwa hiyo shule ya msingi Katale ina madarasa 9. Kila darasa lina wanafunzi 35. Je, ina idadi ya wangapi? Tunachokifanya tunachukua idadi ya wanafunzi Katika kila darasa tunazidisha idadi ya darasa. Kwa hiyo tunachukua 35 mara 5. Kwa hiyo tutaanza kuzidisha upande wa mamoja ambao 9 mara 5, tutafuata na upande wa makumi ambao 9 mara 3, ambao jibu letu itakuwa sawa na 319. Kwa hiyo katika shule ya Katale kulikuwa na wanafunzi 319. Mfano wa pili, mfanyabiashara alinunua katoni 7 za sabuni. Kila katoni ina miche 12 ya sabuni. Je, mfanyabiashara alinunua jumla ya miche mingapi ya sabuni? Kwa hiyo tunachofanya, tunachukua katoni ina miche 12, katoni moja ina miche 12, katoni 7 ina miche mingapi? Kwa hiyo tunazidisha 12 mara 7. Kwa hiyo itakuwa tunaanza kuzidisha tena ule upande, tunaanza kuzidisha upande wa makumi ambao ni 7 mara 4, tunakuja tena 7 mara 8, 7 mara 2, alafu tunakuja 7 mara 1, ambayo jibu letu itakuwa sawa sawa na 84. Kwa hiyo huyu mfanyabiashara alinunua miche jumla 84 ya sabuni. Hapo unafanya zoezi hili la kuzidisha mafumbo. Kwa hiyo jikumbushe jambo moja, unapozidisha namba, panga namba hizo katika mpangilio wa wima au ulalo. Katika kuzidisha hizi namba unapanga katika mpangilio wa wima au ulalo. Zidisha tarakimu moja kuanzia mamoja, makumi na mamia. Unapozidisha unaanzia mamoja, makumi na mamia. Alafu vile vile tunaambiwa kwamba kizidishio ni namba inayotumika kuzidisha namba nyingine. Kizidishio ni namba inayotumika kuzidisha namba nyingine. Mpaka kufika hapo utafanya zoezi ambalo litakusaidia kupima, je, umeelewa nini kutokana na hili swala ambalo umejifunza leo katika hii kuzidisha. Mpaka hapo ndio mwisho wa kipindi chetu. Asanteni kusikiliza na kumtazama pia.